Washa maombi ya namna gani? Ina maana adui tena anakuangalia na kuchekelea, kwa sababu mshtaki wetu Ibilisi kama simba angurumaye, yeye atapeleka mashtaka. Hebu uangalia huyu anakaa hapo, lakini wakati ambapo umemtii Mungu huna mambo mengi, lazima adui hana mamlaka juu yako. Bwana asifiwe sana. Mtii Mungu. Haleluya. Wakati mwingi tumejaa matakwa ndani ya mioyo yetu. Yaani kama kila mmoja angefunguliwa macho akaona moyo wa mwenzake, tutajisikia kutetemeka, kila mtu ana kitu chake. Wakati una matakwa yako, yeye Mungu huwa anakuja akugeuze kutoka kwenye yale matakwa yako wewe, akupeleke kwenye njia yake ili aweze kukutendea yaliyo mema. Lakini mara nyingi tumeshikilia matakwa, mimi nataka cha aina hii, nataka jambo hili, nataka jambo hili. Kwa hiyo unajikuta unajichelewesha mwenyewe kupokea kile ambacho yeye mwenyewe amekwisha kusema kwa habari yako, lakini ukakubali kutii, ukakubaliana na kile ambacho Mungu amesema kwako, lazima kitatokea. Haleluya. Lakini matakwa, mimi nataka jambo la namna hii, nataka mume wa aina hii, nataka mke wa aina hii. Kuna sauti kwenye mioyo ya watu za ajabu sana. Haleluya. Huwa natamaniki sana kuchungulia kwa jinsi ya rohoni. Haleluya. Maana hii midomo huwa kwa hapo tunaweza tukachekeana tukadanganyana, lakini ulimwengu wa roho unasemaje? Yaani unaweza kaja mtu hapa akasema, ukamuuliza uko tayari kutii kile ambacho Mungu atasema na wewe kwa habari ya mke au mume? Kabisa mchungaji, niko tayari kabisa. Kweli kabisa binti yangu, ndio niko tayari. Lakini akitoka hapo, Mungu anapokuwa ameonyesha au ameleta njia ambayo sio yeye anaitaka, anasema mimi simtaki wa aina hii. Lakini tulizungumza hapo kwa mfano, niko tayari kabisa. Alafu tunaomba kwa utayari huo uliosema. Lakini ukifika hapo wakati Mungu amesema amekuletea tofauti, unasema hapana, mimi sio huyo. Mimi nataka aina fulani. Haleluya. Si ndivyo moyo wako ulivyo? Tayari una kitu chako. Hata mimi ni wa aina hiyo, nilikuwa hivyo hivyo kama wewe. Lakini Mungu anakujaga anageuza, anakuondoa kwenye mashauri yako au kwenye matakwa yako, anakuweka kwenye matakwa yake. Kazi yako wewe ni kutii. Haleluya. Yaani ingetokea tu Baba Mungu akanifanyia hivi, ingekuwa hivi. Mungu atusaidie.